Kwamba huu ni hatua ya kuigwa kwa viongozi wengine, kwa sababu kujiuzulu tu, kupisha mtu mwingine afanye kazi katika hiyo nafasi ni jambo kubwa. Wengi tumezoea kufukuzwa, kutimuliwa, kikao kikae na nini, na wakati mwingine hata ukiwaambia wana kutokana na mazingira haya unapaswa kujiuzulu, mtu anakuambia siwezi kujiuzulu. Tumeshasikia viongozi wengi wakitoa matamko ya namna hiyo, mawaziri, makatibu wakuu, lakini viongozi wa ngazi mbalimbali kufika sehemu ya kwenda kujiuzulu kawaida kawaida tu hivi ni wachache sana katika historia yangu mimi ambayo naifahamu, ni wachache sana ambao waliwahi kuwa na maamuzi ya namna hiyo, lakini wengi wao anangoja mpaka siku anakuja anafurushwa na nini, ndio anatukuta mtu anaondoka kwa aibu. Lakini kama amefika mahala ameona kwa sababu ambazo yeye mwenyewe ameziwasilisha na ameona kutokana na hizo sababu yeye hapaswi tena na haoni tena nia ya kuendelea kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kwetu kama chama cha siasa cha upinzani tunaona ni jambo zuri kwake na ni jambo la kuigwa na tunampongeza sana. Sisi kwetu Pwani kule tuna usemi ambao sio mzuri sana, lakini ni hatua pia ya kufikiria sana katika mazingira kama hayo. Sisi ukienda kuoga kwenye mabwawa yale yetu, mabwawa yale ya Uswahilini kule kwetu Rufiji kule Kilwa, kwenye mabwawa yale ya asili, wanasema bwawa hili sasa lina ruba. Wazazi wanakudhalalisha kwamba hilo bwawa lina ruba, na bwawa likiwa na ruba basi ni hekima tu unaweza kuona sasa hili bwawa lina ruba, huwezi kuingia tu ukaoga na ukaendelea kuoga kwa sababu bwana bwawa humo, kwenye bwawa mna ruba humo. Kwa hiyo CCM tunaiona, tunaona sasa, tunaona kabisa bwawa linaloitwa la CCM, na hii salamu ziwafikie, bwawa linaloitwa CCM tayari kuna tatizo la kiutawala na ni sehemu kama ruba kwenye bwawa. Kwa hiyo Chongolo kaona hawezi kuoga kwenye bwawa ambalo lina ruba. Sisi tunamkaribisha FP kwa sababu ni busara sana, usingojee mpaka ushikiwe mashoka, mkamatiane mikuki na nini, kutoana kwa kashfa kwa maneno. Ni busara sana aliyoitumia Mheshimiwa Chongolo kujiuzulu kwenye Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunasema bado kama ana nia kutaka kufanya siasa, anaona anataka kufanya siasa isipokuwa ameshindwa kufanya siasa kwenye CCM, tunamkaribisha FP aje afanye kazi. Sisi tutampokea, tutafanya naye kazi kwa sababu tunahitaji watu wenye uwezo kama wa Chongolo. Tunaona hekima aliyotumika ni kubwa tu kwamba sasa CCM kushakuwa na tatizo tena la kiutawala, na anaona hiyo ni ishara CCM ni bye bye kwenye 2025, CCM haipo tena kwenye madaraka. Kwa hiyo ameona asijipatie hiyo aibu, ajipumzikie zake, afanye mambo mengine, lakini kama bado ana nia ya kufanya siasa tunamkaribisha Alliance for Africa Farmers Party. Hayo ndio maoni, kama mlitaka maoni, maoni yangu ni hayo. Tunampongeza Chongolo kwa hatua yake ya kujiuzulu bila kushikiwa mashoka, bila kupata aibu yoyote. Mwenyewe tu ameona kwamba sasa anaona ni bora sasa akawe mtu wa kawaida na aache hicho kiti, ateuliwe mtu mwingine ili aendelee na kazi. Sisi tunaona hiyo busara. Kwa hiyo maoni yetu tunampongeza kwa hatua hiyo ya kujiuzulu kwa hiari, lakini pia kama ni ushauri tunasema kama bado ana nia ya kufanya siasa, basi Luba wako CCM huko FP kuko salama, aje huku aendelee, tufanye naye kazi. Sisi tunamuona Chongolo bado ana uwezo wa kufanya siasa, isipokuwa mazingira tu ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ilivyo sasa, yeye kwake ameona ni busara ajipumzishe. Sisi tunaona ni jambo zuri, lakini ushauri mkubwa wetu ni huo. Kwa hiyo mmetaka maoni, mimi maoni sina, isipokuwa nina pongezi kwake Chongolo kwa hatua aliyochukua, lakini pia tuna ushauri kwake Chongolo kama bado ana nia ya kutaka kufanya siasa ila ameshindwa tu CCM kwa sababu ya lile bwawa limeingia ruba, basi sehemu salama zipo ikiwemo Alliance for Africa Farmers Party. Karibu sana bwana Chongolo FP, tuendelee kufanya kazi. CCM waachie wenye CCM yao, watajua watakachofanya, lakini sisi tunaona Chongolo bado una heshima kubwa katika siasa za Tanzania kwa kitendo chako ulichokifanya, kwa hatua uliochukua, tunaona una nafasi kubwa, una heshima kubwa katika nchi, na huo ndio uungwana, na huo ndio ustaarabu, na huo ndio uongozi uliokomaa, umekomaa kisiasa kwa hatua hiyo. Sio vizuri kungojea mpaka waje wakufurumushe, wakutoe kwa maneno, kwa nini ionekane vikao vimekaa kukujadili wewe. Ni busara kabisa umetumia kubwa, umeona mazingira hayako rafiki kisiasa kwako na kusema unapumzika, unajiuzulu, ni jambo zuri. Sasa tunakushauri kama kweli unataka kufanya siasa, bado unataka kufanya siasa, CCM pana ruba, CCFP huku kuko shwari vizuri kabisa kabisa. Tunakukaribisha uje kufanya siasa kwenye Alliance for Africa Farmers Party. Asanteni sana.